Sadakta, karibu ni kufahamisha hayo na mengine mengi. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tukianza tuanze na taarifa hii ambapo mapigano zaidi yameshuhudiwa katika eneo la Ang'ata Barikoi, kaunti ya Narok, kati ya jamii mbili eneo hilo usiku wa kuamkia leo. Mapigano hayo yameendelea kwa muda wa wiki mbili sasa, huku mamia ya wakazi wakipoteza makao yao. Familia hizo sasa zimepata makao ya muda kwenye shule za karibu na makazi yao. Hofu bado imetanda kufuatia uvamizi huo wa usiku wa kuamkia leo sehemu ya Lolgorian, na wakazi sasa wakiomba serikali kuingilia kati na kuimarisha usalama, huku viongozi mbalimbali wakiwatembelea wakazi walioathirika.
Wametuchomea manyumba, hatuna manguo, hata hatuna kenye tunakula.
Kila mtu akuja atusaidie. Sahii hatuna mashamba, tumechoma manyumba zetu, tunaishi mtoni.
Hata mahindi amechoma.
Mahindi tumekuliwa na ng'ombe.
There is a small problem that we are trying to sort out, whether there are people who are coming from outside to come and incite the people who have always been coexisting, been living together without any problem. And it has started about 2 weeks ago, and it has now escalated to a proportion that we don't want it to go on.
The security apparatus are already in Ang'ata Barikoi, and I want to give a very stern warning, especially to the financiers, especially to the inciters of the ethnic clashes in Barikoi, that they need to style up. We are profiling them, and very soon that we are coming for you, and that menace should stop immediately.